Nafungua upya. Yes bana, mimi niko Kasamal, but then niko na my brother hapa Elman Ramzal Cup. Kuna vitu vingi vya kudiscuss na my brother, ni aje?
Kama ndugu yangu kasema niko vizuri mzee wangu.
Uko poa? Mji una mengi huu sasa hivi.
Sana. Sana.
Sawa. Issue Harmonize na Ibraah kuterminate mkataba ni imekuwa ngumu.
Mbona sio ngumu. Mimi nahisi hii inakuwa ni surprise kwa sababu inatokea watu hawana hela. Mimi nahisi Ibraah angekuwa na hela na anataka kufanya kazi kivyake, angeshaweka hela anafanya kazi tu. Sio ngumu. Shida ni kwamba mimi nahisi Ibraah hiyo hela ndo shida. Na ndio maana anaweza akaposti namba ili watu waweze kumchangia. Ila light kungekuwa na pesa, kuna ugumu hapo mzee wangu. Yeah.
Hivi wanavyoweka mambo yao mtandaoni pengine haiwaathiri mmoja mmoja, ni kwenye personal brand zao.
No, lazima iathiri. Yaani hakuna ipo na scenario mbili. Kuna upande na athiri, kwa mfano kwa watu ile heshima. Watu wataona huku kumbe na mambo ya ajabu. Kuna ile watu wanakupunguzia heshima. Lakini kwa namna nyingine kwa msanii, unajua no bad publicity kwa masuala ya celebrities. The more unavyoendelea kumwattack, kumtukana, kumdhalilisha, anapata influence nyingi, watu wanaendelea kumfuatilia, kama anapata numbers, anapata numbers. Ushanielewa? Ndio kwa msanii ilivyo. Kwa maana nyingine ukija kwenye upande wa heshima kwenye jamii, of course wanajipunguzia heshima kwenye jamii, lakini wasanii wanaangaliaga heshima basi. Sasa wasanii wa Tanzania wala hawajaligi hicho. Wanachojali wao wa trend basi. Ndio kitu ambacho kinafanyika kwa Harmonize. Yeah.
Sawa, moja story ambayo imewacha watu kinywa wazi ni masuala ya kwenda chumbani, kuitana chumbani. Walizingua pale.
Mimi nasema kitu moja, hii ni vita. Unajua imeshakuwa vita. Kama imeshakuwa vita, kwenye vita huwezi kuchagua silaha. Inawezekana ni kweli, ushanielewa? Inawezekana sio kweli. Ushanielewa? Wanasema walikuwa wawili. Sisi tuhakikisha vipi kama ni kweli? Mimi naamini ni vita, kila mtu anatafuta namna ya kumpiga mwenzake ngumi, kumpiga jiwe, kumfanya nini ili kwa ajili ya kudhalilishana, kumpunguzia mwenzake credibility, kumpunguzia mwenzake heshima. Ndio kinachofanyika. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ana ushahidi. Hata leo ukimwambia Ibraah, haya, ulisema nimekuta chumbani, leta ushahidi, unao? Sidhani kama atakuwa nao. Umeshanielewa? So vitu vingine hizi sio vitu vya kuzungumza public, ni kujidhalilisha. Sio tu kumdhalilisha Harmonize, Ibraah mwenyewe pia anajidhalilisha. Kwa sababu ni ngumu sana mwanaume, hata ingekuwa ni wewe. Yaani mwanaume mtu kakuita hivyo eti njoo huku, unaendaje kuongea public wewe? So umeshanielewa? Huwezi kwenda kuzungumza in public kwamba fulani aliniita akanambia 1 2 3. Hiyo ni ngumu mzee wangu. Kwa hiyo mimi ninachosema issue sio kumdhalilisha Harmonize, bali wote wanajidhalilisha. Ni vitu ambavyo kwa namna wanavyoaminika kwenye jamii. Unajua msanii ni kioo cha jamii. Msanii kama ni kioo cha jamii, maana yake ni kwamba vijana wengi wanawafuatilia wasanii wetu. Vijana wengi wanawafuatilia na kuiga maisha yao, kuiga wanachofanya. Sasa kama kioo cha jamii tunaiga nini? Hicho ndio kitu ambacho wasanii wetu wamemiss. Kujua mimi na ukubwa gani katika jamii, ninachofanya nafuatiliwa. Je, nifanye nini ili ni watu waniige kizuri? Unapofanya kitu kibaya, tayari kuna vijana pia wanaanza kuita kama hawa wanajaribu kupromote. Na ndio maana mimi nasemaga huwa kuna siri, labda kuna siri wasanii na mambo ya giza. Mimi nasemaga hicho. Na wanaunganisha dot ninapokujua gundua hata dini zote hakuna dini inaruhusu muziki. Hakuna. Kwa maana yake ni kwamba watu wanamtumikia shetani. Ukija kwenye imani za kidini, kama unamtumikia shetani, maana yake unafanya vitu ambavyo vinaenda negative na Mwenyezi Mungu, obviously katika dini zote. So hivi vinavyofanyika, nini wanajaribu kupromote? Yaani hivyo ni vitu ambavyo mimi lazima vije akilini. Wanajaribu kutuambia nini labda? Unajua msanii ana influence kubwa sana. The more wanavyoendelea kuzungumza, na ndio maana watu wengi wanajaribu kuzungumza P Diddy ni mpango. Mpango wa kuwafanya watu waamini hivi vitu vya kawaida mbona. Ushanielewa? Wanamweka tu lakini ni mpango wao wenyewe, wanajaribu kupromote, kafanya hiki, kamfanyia huyu. Alafu wanaume wanakuja wanaongea mitandaoni, yani kukuonyesha wewe mbona vitu vya kawaida wenzio wanafanya. So Ibraah naye wana Harmonize wanataka kutuambia nini? Ndio inakuja kwenye ile mambo yani ya giza. Labda wako nyuma, mambo mengi sana yanajificha kwa wasanii. Kwamba wanataka kutuamisha ni jambo la kawaida, mwanaume mwenzake kumuita mwanaume mwenzake chumbani hapo. Sio issue ya kawaida bro. Na sisi kama tupo kama media lazima tupambane kwa ajili ya kukemea vitu vya kitoto kama ambavyo vinafanyika. Msanii umepewa nafasi. Nafasi ya kuwa star umepewa na jamii. Tena wewe ndo unaanza kuathiri jamii ya kwako. Una wadogo zako pale. Wadogo zako wataanza kuona kumbe vitu vya kawaida eh. Una kaka zako, una mama yako, una baba yako. Nini unazungumza hiki in public? Kwa mwisho wa siku sio kumdhalilisha Harmonize.
Wanajidhalilisha wote, iwe kweli isiwe kweli, wanajidhalilisha. Wanataka kutuaminisha sisi ni vitu vya kawaida, wakati ni ujinga. Ni vitu vya kupromote vitu ambavyo ni vya kishetani kabisa. Umeshanielewa? Kwa mimi vinaniumiza sana napoona kioo cha jamii, msanii ambao watu wengi wanamfuatilia, halafu anadiriki kuongea vitu kama hivi ni public. Kama naamini kuna vitu vingi kafanywa na Harmonize, alikuwa na haki ya kuongea. Hata nilishawahi kukosa hela nikakaa njaa, Harmonize hajanipa hela. Hiyo ni mtu anaweza akakuelewa. Lakini kuja kuzungumza aliniita chumbani, kwamba unataka kutuambia nini? Ibraah anataka kutuambia nini? Yaani sio tu tayari kwamba unataka kutuambia vitu ambavyo mnafanya nyinyi vya kawaida, ama kwamba ni normal mnafanya kila siku, ama si ushanielewa? Mimi sitaki kusema ni tayari sio tayari. Yaani jamii unaiambia nini? Yaani kwamba unataka kutuhalalishia, yani kwamba vitu vya kawaida. Ushanielewa? Hiyo ni kitu ambacho mimi nimekipinga na kimeniumiza sana kiukweli. Yeah.
Okay, sawa. Kama ingekuwa labda ni vita ya Max, katika hizi vita ambazo wanapigana sasa hivi, nani angekuwa na max nyingi sana kwa kushinda?
Yaani mpaka hapa Harmonize kashikilia mpini, Ibraah kashikilia makali. Yaani hii wala haina kipingamizi. Harmonize anafanya hivi, kashikilia mpini. Ngoja ngoja nikwambie kitu moja. Harmonize anataka kulifanya, Harmonize issue mwanzoni alianza vizuri sana. Alianza vizuri kwa kutokuongea popote, bali Ibraah ndo aliraise kwamba nimeambiwa nilipe bilioni 1. Harmonize akakaa kimya. Maana yake ni kwamba Harmonize alianza vizuri sana. Baadaye akaja kusema you have to pay. Ni kama kupigilia mshimari kwamba yo, hiki alichozungumza Ibraah ni kweli, anatakiwa alipe, kwa sababu Ibraah aliongea wa kwanza, Harmonize akaongea. Baadaye watu wakaanza sasa mbona Ibraah anaongea Harmonize kakaa kimya? So Harmonize kaja kusema you have to pay. Ushanielewa? Watu wakaamini kumbe Harmonize kamaanisha. Sasa kitu ambacho kimekuja kuharibu, Harmonize kaanza kejeli. Katika hiyo hela kamchangia Ibraah 100,000. Yaani hiyo hela ya kutafuta ile bilioni 1, yeye katoa 100,000. Tayari ile ni kejeli kwa Ibraah. Umeshanielewa? Halafu umeanza kuposti kwa mfululizo kwa kumkejeli, kumcheka kwamba brother, yes, sisi ni mabrother, hivi vitu anatakiwa kudeal navyo lebo. No way. Ibraah akaona huyu jamaa ananisanifu, anataka kuonyesha kwenye jamii tuko sawa, sina shida naye, na wakati kumbe kuna tatizo linaendelea. Umeshanielewa? Ndio ilivyokuwa. Lakini sasa ukija kwenye nani ambaye angekuwa na max nyingi, Harmonize anaangalia kwenye karatasi. Achana na masuala ya kejeli, achana na Ibraah kukasirika, achana na Harmonize kukasirika. Still bado Ibraah yuko kwenye makaratasi. Furukuta kote, karatasi uliandika mwenyewe, ulisaini. Kwa hiyo Harmonize hapa anamkejeli, anamcheka mwenzake, lakini mwisho wa siku Ibraah anajua na mtihani, ana mlima mrefu sana wa kupanda. Atataniana na Harmonize, Diamond ataingilia, msanii mwingine atakuja ataingilia, Baba Levo ataingilia, still bado Ibraah anatakiwa kulipa hela. So kwa hapa siwezi kusema mshindi ni nani, ila tayari Harmonize anajua kabisa ameshikilia mpini na Ibraah kashikilia makali. So umeshanielewa vizuri? So hapa Harmonize mpaka sasa hivi yeye angetakiwa kuwa calm tu. Ameshazungumza, aache management izungumze. Umeshanielewa? Sio masuala ya kwanza kumkejeli tena dogo. Na hii vyote vinakuja kwa sababu mistake ambayo Harmonize ameifanya mwanzoni kabisa ilivyoanza ile tatizo. Harmonize na lebo yake ya Konde Gang wangetakiwa kutoa statement ambayo ingekuja kupunguza vitu vyote hivi. Statement ambayo Ibraah alisema anadaiwa milioni 1. Wakaanza kuchafuana na Harmonize, maana yake kuharibu image ya lebo, si ndio? Ukiwa kama CEO unatakiwa kufanya nini? Kutoa statement ambayo kaitoa jana. Angetakiwa kuitoa toka siku ile kwa ajili ya kulinda brand ya Konde Gang. Huenda labda walikuwa hawaamini au nini. Umeshanielewa? Lakini yalifika babaya. Na Harmonize asingetakiwa kuingilia, angetakiwa kukaa kimya. Management ya Konde Gang ndio ingetakiwa ndio kutoa statement, sio Harmonize. Hapa kuna Harmonize na kuna Konde Gang. Konde Gang ni taasisi ambayo ni lebo. Inawezekana share sio Harmonize peke yake. Inawezekana kuna watu wengine wana share kwenye hiyo lebo. Sasa Harmonize akizungumza, sisi tunapata picha ya Harmonize, lebo na mashareholder wengine hawajatoa kauli. Tunapoona kauli imetoka Konde Gang, maana yake ni kwamba ni kampuni ya taasisi na kampuni. Yaani ni kauli ya kampuni na taasisi. So Harmonize yeye alilivalia njuga, akaleta mambo ya kutaka kutrendi, kutafuta attention, wakati ingetakiwa kila kitu kinachozungumzwa kiwe kimetoka kwenye mikono ya lebo. Tumeshaelewa? Hiyo ndio intake ambayo mimi naweza nikakwambia kuhusiana na hili sakata. Yeah.
Sawa. So Ibraah kupigwa marufuku kujihusisha na sanaa ni sawa?
Yeah, sahihi. Si mfanya kazi. Yaani ni kwa mfano wewe uko Lokoma pale, si ndio? Uko pale. Bado mkataba wako uko pale kwenye kwa Lokoma. Mfanyakazi wa pale. Wewe unaanza kubishana na boss. Alafu yeye ndo kashikilia mkataba wako, mshahara wako kashikilia.
Unaanza au sio tu kubishana, akuone umeanza kushika mic ya media nyingine, anatakiwa kufanya nini? Na kusimamisha kazi. Kwa sababu bado mfanyakazi wangu ninapokuona umeshika mic ya media nyingine na kupiga faini au nachukulia hatua za kisheria. Wewe unafanya kazi kwangu, why unaanza kufanya kazi na sehemu nyingine? Ushanielewa? Kwa maana yake ni kwamba Harmonize kamsimamisha mfanyakazi wake au Konde Gang imemsimamisha na kumpa adhabu mfanyakazi wake, ni kama wewe ambao au mfanyakazi mwingine angepewa adhabu na ofisi yake. Kwa wako sahihi, ndio maana nimekuambia ni kitu ambacho wangetakiwa kukifanya mwanzo. Kama wanaamini Ibraah kavunja kanuni na taratibu za lebo, lebo ingetakiwa kuchukua hatua mwanzo tu. Umeshanielewa? Kumstopisha Ibraah kutoa kazi au kufanya show, maana yake ni kwamba Ibraah akifanya show, kwa sababu Konde Gang wanakata percentage, maana yake Ibraah ataondoka nayo, ina maana lebo haiwezi kufaidika. Ibraah akitoa ngoma, wanavyo generate zile pesa mitandaoni, ina maana zinaenda kwa Ibraah, Konde Gang haipati chochote kwa sababu kuna mgogoro unaendelea. Sasa ili tusifaidike wote, bora tustop kila mmoja. Umeshanielewa? Kwa hiyo wako sahihi kabisa kumsimamisha Ibraah kufanya show na kutoa nyimbo mpaka pale mambo yao yatakapomalizika. Yes.